Mapenzi ni kama majani yaotayo popote, sio mimi na wewe, bali ni msukumo wangu na hisia zangu kwako. I love you now.
Leo na ubao papai zenyewe hata zivi hizi. Si. Toka nihamie hapa siye kubahatisha kula papai hata moja. Halo? Safi. Samahani. Nazungumza na nani? Nima. Da. Kwanza samahani sana Nima. Nilipoteza namba yako ya simu maskini ya Mungu na sikuwahi kufikiria kwamba nitapata wapi. Usiongee hivyo, ningemuomba nani? Hamna, mimi sijaoa. Sasa mimi nitamuoa nani? Nakupenda pia mpaka leo. Kweli tulifanikiwa kulima, sikatai, lakini mipango ni ya Mungu, sio ya hatujipangii. Maisha ya mtu yanapangwa na Mwenyezi Mungu. Nima. Tulifanikiwa kulima kama nilivyokuambia, lakini kipato kilikuwa kigumu, tulipata kama magunia si mawili matatu. Nikayala tu tena, labda ndo najipanga nije nilime tena tuone Mungu kama atasaidia. Vipi kwako wewe upande wako? Kweli? Si. Mimi nipo tayari. Mimi hata kesho nakuja. Mimi nakuja Nima, niamini. Mama yangu mzazi, na hapa nakupenda pia. Mimi nashukuru sana, lakini usije ukaacha kunipigia simu. Kweli siku zingine waga sipatikani kwa sababu ya mtandao tunakoishi kijijini. Afu achilia mbali masuala ya mtandao, sisi tunatumia umeme wa sola. Kuna muda mwingine nakosa hata chaji ya simu, simu inakaa ina chaji hata siku mbili. Na hizi simu kubwa hii ndugu yangu hii huku visola vyenyewe hata haijai. Asante.
Ulikuwa unaongea na nani?
Kaka. Kaka. Shikamoo. Kaka, shikamoo.
Naongea na nani? Sinaongea na simu.
Unaongea na simu kwa unaongea na malaya wako? Wewe rudia ulichokuwa unataka kukifanya. Rudia tena. Sio kuelekeze. Nimesikia kila kitu ulichokuwa unaongea na huyo mke wako, sijui nani wako. Hivi unataka uondoke afu mimi unaniacha kwenye katika hii hali?
Dodo. Kumekucha. Kumeshakucha tayari. Yaani haunaga hata dogo, kila kitu kikubwa kwako. Mimi nimepigiwa simu na rafiki yangu nimesoma naye. Haya, kaniambia umeoa, sijaoa, nilikuwa namdanganya. Alafu isitoshe, achilia mbali kusoma naye ni mtani wangu tu.
Ah, rafiki yako unaambia kwamba unampenda na unataka uondoke afu unaniachaje mimi na hali kama hii?
Kaka, sio nakunja sura kiasi hiko. Ili mimi nikuogope au? Afu kaka, kwa nini umeruhusu mpaka dada kaolewa? Kaka, hujanishirikisha. Mdogo wangu anaolewa bila kunishirikisha mimi. Umeona ni sawa? Unaamua kuruhusu dadangu mimi aolewe. Kaka, kichwa chako hiki hapa kipo sawa. Ukaa ukijua. Mambo mengine haya.
Hivi rafiki yako akikupigia simu akikwambia nakupenda rafiki yangu wangu unamwambiaje? Wewe umemaanisha, umewahi kumaanisha? Umenielewa sijui?
Sikia nikwambie, sijapenda. Yaani sijapenda kabisa.
Sikiliza, kuna vitu vingine sio vya kukomandi bwana. Una mind kitu chenye kidogo. Ah, basi bwana. Nima, hakika Mwenyezi Mungu akiamua kukupa kakupa tu. Na hata kama ukiamua kupita njia za shortcut, unaweza ukapewa milioni 100, ila kama hujapangiwa kupata hujapangiwa kupata tu. Nima, wewe naye kufahamu mimi leo hii upo katika mazingira haya. Nima, nilikuwa nakufahamu leo hii unamiliki nyumba kama hii, milimoti kama hivyo, angalia unabadilisha tu muda wote. Hongera sana.
No, lazima niseme hivyo kwa sababu kuna kipindi nafika wakati mimi mpaka naona aibu.
Asante, lakini baby, hivi ni vitu tu vya kawaida. Alafu pia kila nilicho nacho mimi pia ni cha kwako. Kwa hiyo wewe kuwa na amani kabisa.
Sawa, najua cha kwako cha kwangu, lakini kuna muda mwingine nitakosa uhuru wa kuvitumia kwa sababu najua sijajua umepita njia gani kuzipata, ulipata maumivu kiasi gani. Umepambana mwenyewe, sasa hivi unachumia kimvulini. Juani hatukuwa wote. Sawa? Yote kwa yote, kuwa makini tu na kuhusu mapenzi yetu, maana nyie wasanii watu wa kutoka. Leo umetoka upo na sui na Billnass, supo na nani, mimi sijui. Kwa hiyo cha kuzingatia, naomba heshimu sana hisia zangu, usije ukaniigizia tafadhali.
Nakuahidi sitoweza kucheza na moyo wako. Unafahamu nakupenda kwa kiasi gani? Nakupenda Mzee.
Kingine ninachokiongezea kwako, hata siku ikija kutokea nimekukosea, basi jaribu kuchukua mazuri yangu yote ambayo nilofanya kwako, upunguzie na kosa ambalo ulifanya, ili maisha yetu yazidi kusonga. Sawa? Nakuhitaji sana yani.
Nakupenda.
Nashukuru. Nakupenda pia. Asante.
Mwanao sasa hivi nakaribia mwezi simuoni nyumbani. Na sijui kaelekea wapi. Na ndani hajaniachia chochote kile chakula. Alafu mara mwisho nilimsikia akiwa anaongea na mwanamke.